Mfalme alizeeka, umri wake ulienda na ulikuwa ni wakati wa kumchagua mrithi wake atakayerithi kiti cha kifalme baada ya yeye kufariki dunia. Lakini badala ya kumchagua mtoto wake ama ndugu kutoka katika damu ya ukoo wake, yeye akatoa maamuzi ya ajabu. Akaamuru vijana wote kutoka mjini wakusanyike, na walipokusanyika akawatangazia, umri wangu umekwenda, sasa nataka kuachia kiti cha ufalme, na mfalme ajaye nitamchagua kutoka kwenu. Watu wote wakashangaa. Akadai, nitawapa zoezi moja, nitawapa mbegu kila mmoja. Hii mbegu nahitaji uende ukaipande, uimwagilie na uihudumie, na kufika mwakani nitahitaji kuona kila mmoja ataniletea kile kilichoota kutoka katika mbegu hii, na mmea ambao nitapendezwa nao kwa yule atakayekuwa amehudumia vizuri ndiye atakayechaguliwa kuwa mfalme. Na katika mkutano huu alikuwepo kijana aliyeitwa Lin. Mtoto huyu mwerevu na mstaarabu alichukua mbegu na kurudi nyumbani na kumwelekeza mama yake kilichotokea. Basi mama yake akamsaidia kumpa chungu chenye udongo na mtoto akaipanda mbegu. Lin akaanza kuimwagilia mbegu, lakini baada ya wiki kupita mbegu yake ilikuwa haijaota. Baadhi ya wenzake wakaanza kusimulia juu ya mbegu zao zilivyoanza kumea. Akaongeza bidii ya kumwagilia, lakini mwezi ulipita hakuna kilichoota katika chungu chake. Wenzake waliendelea kuhadithia juu ya mimea yao ilivyokuwa ikimea. Hakukata tamaa, akaendelea kumwagilia. Hata mama yake akaendelea kumpa moyo. Hakukata tamaa, akaendelea kumwagilia, na sasa mwaka ulikuwa umekamilika. Mfalme akawaita wote katika jumba la kifalme. Lin akamwambia mama yake, sitaweza kwenda, hakuna kilichoota katika chungu changu. Lakini mama yake akamwambia, nenda kamwambie mfalme kilichotokea, wala usiwe na wasiwasi. Basi Lin akaamua kwenda na chungu chake ambacho hakijamea kitu. Baadhi ya wenzake walivyoanza kumuona mmea wake haujamea katika chungu, wakaanza kumcheka na wengine wakampa pole. Basi mfalme akaanza kutazama mimea ya watu ilivyomea. Kila kijana alionyesha mmea mizuri ikiwa imemea yenye afya. Lin yeye chungu chake kilikuwa hakina chochote. Na mfalme akaamuru walinzi wamsogeze mbele Lin. Lin akachukuliwa na walinzi mpaka mbele ya mfalme. Mfalme akamwangalia na kumuuliza, jina lako naitwa nani? Alipotaja Lin, baadhi ya watu wakaanza kucheka. Mfalme akatoa amri watu wanyamaze kimya. Kisha akainua macho yake na kuwaambia, maisha marefu kwa mfalme mpya Lin. Kila mmoja akapigwa na butwa, kwa nini Lin awe mfalme? Mfalme akakohoa kidogo kisha kaendelea, mwaka jana wakati nawapa mbegu, ukweli ni kwamba hizo mbegu zote nilizichemsha. Tafsiri yake hakuna mbegu ambayo ingeweza kuota. Lengo langu ilikuwa ni kupima ukweli wenu na imani yenu ya kweli kwa mfalme wenu na kwa ufalme mzima, lakini huyu kijana peke yake ndiye amekuwa mkweli. Hakuna kilichoota kwa sababu mbegu hizi nilizichemsha, lakini nyinyi mlijibadilishia kwa kuchukua mbegu nyingine na kuotesha mimea yenu. Kila mmoja alishangazwa na Lin akawa mfalme.